Hutaki kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu pia ametuambia tukue watumishi waaminifu. Wakati ule ambaye Yesu alituacha hapa, alisema ya kwamba kaeni hapa, nimeenda kuwatengenezea makao, wakati nitarudi nitakuchukua tuende pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati Yesu atarudi, je, ataukuta huko wapi? Ataukuta siku ya Sunday ndio huko nyumbani umelala, unasema ya kwamba umechoka, wacha upumzike? Anaukuta unafanya kazi yako? Anaukuta unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo swali ambalo unatakiwa ujiulize siku ya leo. Wakati atarudi, wakati ambaye bwana harusi atarudi kuchukua, ataukuta huko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja yale masaa ambayo tunastahili kuingia ibada, aukute ya kwamba wewe umelala hujaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maswali ambayo unafaa kujiuliza wewe, kwa sababu atarudi wakati ule ambaye usipotarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote ambaye utakapokaa, kumbuka ya kwamba Yesu alienda akatuambia ya kwamba ameenda kutuandalia makao na atarudi, atakuja kutuchukua. Kwa hivyo lazima ukuwe tayari, uwe umejitayarisha kumngojea bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwenye dhambi. Yaani ina maana ya kwamba wakati ule utakapotayarisha, lazima uache dhambi, uache maovu, ukuwe unamfikiria yule ambaye bwana harusi alisema ya kwamba atarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia ya kwamba wakati mgeni amekwambia atakuja, lazima umweke kwa akili. Atakwambia ya kwamba nitakuja next week, lakini hajakwambia siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utamfikiria, ujue ya kwamba kuna mgeni aliniambia atakuja hii wiki. Lakini lazima ukae ukimngojea. Lazima ukae ukitayarisha nyumba yako vizuri. Lazima ukae ukiendelea kujua ya kwamba mgeni atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu pia amesema tumngojee atarudi, lakini hatujui siku wala saa wala wakati ule ambaye atarudi. Lazima tutayarishe mioyo yetu ili kumngojea wakati atakuja, maana maandiko yanasema ya kwamba hata kama atakuja usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane ni wakati ule ambaye umelala wewe. Akikuja hapo atakukuta ya kwamba unaendelea kumngojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama atakukuta wapi? Au ndio unafaa kujiuliza. Wewe ambaye unaendelea kutenda dhambi, wewe ambaye unaendelea kutenda maovu, bado husikii. Ina maana ya kwamba wakati atakuja, atakupata wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo jua ya kwamba Yesu atarudi. Asikukute mahali pabaya, aukute kama umesimama pale mahali alikuacha, unamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama mtu yule ambaye anangojea gari, ambaye mgeni amekwambia kwamba niko tao nakuja, simama hapo kwa stage nikupate hapo. Lakini wewe ukakaa kidogo hivi, au ukaona kwamba huyu amechelewa, wacha kwanza niende pale nikakule kidogo, ndio nikikuja nipate kama amerudi. Wakati umeenda hivi, na yeye ndiye anakuja, haukuta huko, haende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo msaada alikuwa anakupea imeenda hivyo, kwa sababu haukuwa mwaminifu. Na Yesu naye wakati alienda alituambia kwamba tukae hapo tumngojee. Tukae kama mtu yule ambaye anangojea gari, ako kwa stage ambaye anangojea gari. Wakati itakuja ikupate kama uko hapo na ukaingie ndani muende pamoja. Lakini akikukosa hapo kwa stage, hawezi enda kukutafuta, yeye anaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, ili neno wakati Yesu anasema hivi, anasema ya kwamba ukeshe ukimngojea. Hata kama atakuja usiku wa manane, au kupate kama umekesha, unamngojea bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana atakuja kukuchukua wewe ambaye umejitayarisha, wewe ambaye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wala hawajajua umuhimu wa kumwomba Mungu ama umuhimu wa kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa kwenda kanisani na umuhimu wa kufanya nini? Wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine huenda kanisani wako na mawazo mabaya, wako na mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia ya kwamba kuna watu wengine wanakuja kanisani. Mtu akitasapita hivi, akimkanyanga kidogo hivi, aha, hiyo kanisa imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba fulani yule alinikanyaga kwa kanisa, hatutaongea na yeye na nimemwachia hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, hiyo shida ni yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ya kwamba huyu mwenye umeachia kanisa, yeye ndiye ako na faida. Wewe ambaye unaenda, huyo ndio uko na hasara. Uko na hasara.